Wapendwa, nimeishia kwenye sehemu ambayo nimeongea kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kumuunganisha mtu anayemwamini na yule mtu asiyemwamini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kuunganisha ndoa hizo, hapana. Sijui kama inaeleweka. Sasa najua kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe anapenda kwamba sisi tuishi kwa amani. Mwenyezi Mungu hakumuumba mtu aiza watu kwamba mtu fulani aje kwa ajili ya kumsumbua mtu mwingine. Alimuumba kila mtu ambaye yuko huru. Kwa hiyo yeye hawezi akapendelea watu ambao wanaokuja kuwasumbua watu wengine. Hapana, kila mtu anatakiwa kuwa na uhuru wake. Kwa hiyo hata katika ndoa Mwenyezi Mungu hawezi akaweka mkono wake kwa mwanaye ambaye anamwamini kusema kwamba nenda ukaunganishwe na huyu ambaye asiyemwamini. Hapana, Mwenyezi Mungu hawezi akafanya hivyo. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba ondokeni katikati yao. Unatakiwa kuondoka katikati ya wale watu wasioamini Mwenyezi Mungu. Na utaondokana nao namna gani? Ikiwa tayari umeisha kuwa nao, kwamba umeishi nao pamoja, aidha umeolewa naye. Sasa umeondokana naye namna gani? Nafikiri kwamba hili linaeleweka vizuri wapendwa, msiende kubadilisha mambo mengine. Haya ndio mafundisho ambayo Mwenyezi Mungu anapenda mujue, kwa sababu ni mafundisho magumu kwa walio wengi, na Kristo amesema, na tutaenda kuonyesha tena zaidi. Kwa hiyo napenda kukuambia kwamba wewe dada yangu, sio dada tu, naposema dada ni kaka pia. Wewe dada yangu unayeolewa na mwanaume ambaye anakupiga kila siku, mwanaume ambaye anakusababishia wewe usiendelee kiimani, usimwombe Mungu wako vizuri, anayekulazimisha kufanya mambo mengine ya mapenzi ambayo ni tofauti na maumbile, aidha tofauti na gisi wewe unavyopendelea, aidha inavyokuwa. Mwanaume ambaye anatusi wazazi wako, anatusi familia, yani anakudharau katika jamii. Mimi nasema na narudia tena mbele za Mwenyezi Mungu, huyu mwanaume sio Mungu aliyekuunganisha naye. Mungu hajawaunganisha, hapana. Na ikiwa Mwenyezi Mungu hakuwaunganisha, ujue kwamba huyo si mme wako. Jua kwamba huyo si mme wako. Ndivyo ilivyo. Tutathibitisha tena ndani ya maandiko. Jua kwamba huyo si mme wako. Kwa sababu ndoa ni ya kiroho na ni Mungu anayeunganisha. Sijui kama inaeleweka. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 7 mstari wa 10 hadi 11 inasema hivi. Huyu ni Paulo, huyu anaongea kwa Wakorinto, waumini wa Korinto, wale walioamini Mwenyezi Mungu, maana walimwandikia Paulo barua ambaye wako na maswali ya kutosha zaidi sana kuhusiana na mambo ya talaka, ya kuoa, kuachana na mambo mengine. Wakamuuliza na Paulo akajibu kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu, na pia aliongea kwa mujibu wake. Tutafika. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 7 mstari wa 10 hadi 11 inasema hivi: kwa wale waliooa ninayo amri, tena si yangu ila ni ya Bwana, mke asiachane na mumewe. Kwa wale walioamini, mke asiachane na mumewe, lakini kama akiachana naye, basi ikitokea kwamba wanaachana, basi abaki bila kuolewa, ama la, ikiwa sio hivyo, apatanishwe tena, sio apatanishwe na mumewe, aidha na mume wake. Mume naye asimpe talaka mkewe. Kwa hiyo kwa watu wanayoamini Mwenyezi Mungu, ambao wanatembea katika woga wa Mwenyezi Mungu, sio vizuri kuachana. Na ikiwa mnaamua kwamba muachane, basi yule mwanaume asioe na mwanamke asiolewe. Muachane hivyo lazima lazima, mubaki hivyo. Na ikiwa sio hivyo, basi iteni watu ambao ni wake Mwenyezi Mungu, wale wanaotembea katika woga wa Mwenyezi Mungu, waje wawapatanishe tena, ili muendelee vizuri, ili muendelee tena katika safari yenu. Sijui kama inaeleweka. Hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu. Huyu ni Mwenyezi Mungu anayesema hilo. Hapa ni kuhusiana na waumini, aidha wale wanaopenda kufuata Mwenyezi Mungu. Maana kuna wengine ambao sio mtu ambaye amezaliwa muumini, lakini wengine wanafuata nyayo za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninapoongea hapa waumini ni wale wengine ambao wanaopenda kutembea katika woga wa Mwenyezi Mungu, ingawa hamjakuwa. Inawezekana tu kwa Mwenyezi Mungu, inawezekana. Inawezekana kwamba hamkuunganishwa na Mwenyezi Mungu, lakini mnaendelea kutafuta uso wa Bwana na Mungu atawafanya kuwa ndoa ya kweli. Inawezekana Kwa nini isiwezekane? Hilo ni jambo lingine. Ikiwa ndugu yangu wewe uko na mke, kama jinsi nilivyosema, asiyependa mafundisho, asiyependa Mungu wako, vivyo hivyo dada, uko na mume ambaye hapendi kabisa, asiyependa wewe kuabudu Mwenyezi Mungu, ujue kwamba huyo sio Mungu aliyewaunganisha. Hilo nimesema, nimerudilia, nimekaza maneno. Huyo si mme wako na huyo si mke wako, maana Mwenyezi Mungu hakuwaunganisha. Na nimesema, nimerudilia kuambia ndugu zangu nyinyi mnaowaambia nyinyi wanaojiita wachungaji, mnisamehe kwa sababu mimi nasema wanaojiita wachungaji, maana wengine wanakerwa, waweza wachungaji wenyewe wanakerwa zaidi. Ikiwa unajua kwamba unatumwa na Mwenyezi Mungu na unasema kwamba hicho kipindi kitakuja ikiwa kuna wachungaji za wengine, lakini nasema nyinyi mnaojiita kwamba ni wachungaji, ikiwa linakukwaza basi utanisamehe, lakini ndivyo ilivyo, nasema ukweli, kwa sababu hakuna mchungaji, hakuna mchungaji. Kwa hiyo muache kuambia dada zetu aza wanawake kwamba waendelee kupata kipigo cha kila siku. Muache kusema hivyo kwa sababu mnasema kwamba kwa sababu maandiko yanasema utavumilia hadi pale unapoona katika tendo ndani sijui uzinifu mambo mengine. Hapana, haihusu kila mtu. Inahusu waumini wale ambao wanatembea katika uga wa Mwenyezi Mungu, mume na mke, ambao wanaweza kapewa ushauri, aidha wanaweza kaongea na wazee ambao wanajua Mwenyezi Mungu, wanatembea katika uga wa Mwenyezi Mungu, wakawapatia ushauri tena wakarudi vizuri. Hii ni amri yao. Sio mwaminifu na mtu ambaye sio muamini njoo ukuje kuweka nani petroli na maji, havitachangana hata siku moja. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini sijasema kwamba kwa mfano mme, kwa sababu maandiko yanasema kwamba katika kitendo cha uzinifu au uzinzi ndio unaweza ukamfukuza mke wako. Unaweza pia hata kumsamehe, haitakuwa tatizo. Unaweza kumsamea mke wako au mume wako, hilo halikatazwi. Unaweza kumsamehe na ukaendelea, unaweza kumsamehe. Na kuna wengine wakaka ambao sijui wanaingia katika mikusanyiko, utasikia anaambia dada fulani, anamuona dada anasema, dada, naona kabisa Mungu ameniambia kwamba wewe ndio mke wangu. Yaani Mungu kabisa ameona, nimeona kundoto Mungu akakuja kuniambia. Mungu amekwambia namna gani? Ameongea na wewe namna gani? Wengine ambao ni wachungaji, wanaojiita wachungaji ambao hawajaoa, atakuta dada, Mungu ameniambia kabisa kwamba wewe ndio utakuwa mke wangu. Sasa mimi nakuuliza, huyu Mungu alikuja kukuambia namna gani? Maana Mungu hawezi kuongea na mtu hivi. Mungu alikuambia namna gani? Vipi? Hapana. Mwache kudanganya bwana. Mwache kudanganya mambo ili kwa sababu umeona dada ambaye umemuona kwamba ni mzuri, anakupendeza, hata nimwambie hivi kwa sababu mimi ni mchungaji, sasa mimi nina kitu fulani ndani ya kanisa, nikisema hiki basi itaeleweka. Hapana, tusifanye hivyo. Tuwe na uoga wa Mwenyezi Mungu. Tusifanye mambo tunayojisikia tu, kitu ambacho umefikiria mwenyewe, umeenda kulala unaanza kukiona kwamba umeota. Kuna mambo mengine, ndoto zingine ambazo zinakuja kwa ajili ya mawazo yetu sisi wenyewe. Mawazo, mwili una ndoto zake. Kuna tofauti, Kifaransa wanasema il y a différence entre songe, rêve et vision. Songe, rêve, vision. Kuna ndoto zingine ambazo zinatokana na mambo ambayo umeyapitia mchana, unakuja kuyahota. Kuna mambo mengine ambayo unayahota tu kwa sababu ni mambo ambayo yatatokea, yaliwahi kutokea, ambayo yanaweza yakatokea, na mengine unayaona maono. Kwa hiyo ni mambo mengine ambayo tofauti tofauti. Siko hapo. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 7 mstari wa 12 13 inasema hivi. Msikilize sasa hapa. Wakati tuliposoma katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 7 mstari wa 10 hadi 11 ilituambia kwa wale waliooa. Paulo alisema kwamba aliwaambia kwamba nyinyi sio vizuri kuachana. Na lakini kama mtaachana basi mubaki hivyo hivyo bila kuoa au bila kuolewa. Na ikiwa inawezekana tena mnaweza mkapatanishwa, mnaweza mkasameheana, mkapatanishwa, mkaendelea. Sasa kwenye mstari wa 12 13 wa Korinto wa kwanza sura yake ya 7 inatuambia hivi sasa. Kwa wale wengine, hapa sasa anafanya utofauti. Huyu ni Paulo anayefanya utofauti sasa. Anaposema mbele kwamba kwa wale ambao wanaoamini Mwenyezi Mungu amemaliza. Sasa hapa anaanza kusema kwa wale wengine ni wa nani?
Kwa wale wengine, mimi binafsi si Bwana. Hapa sasa naongea ni yeye Paulo anayeongea, lakini sio Mungu. Sijui kama inaeleweka, kwa sababu maneno, wapendwa, kusoma maneno ni vizuri. Na Paulo hapa alionyesha kila kitu. Wakati alipoongea pale aliongea huyu ni Bwana anayeongea kuhusiana na waumini. Na mimi Paulo naongea kwa wale wengine, wale wengine wanani, tutawajua ni wanani. Mimi binafsi si Bwana, nasema hivi. Ikiwa ndio hao wengine, ikiwa mwanaume Mkristo anaye mke asiyeamini. Sikiliza vizuri wapendwa, musikilize kwa sababu hapa ndipo kunapokuwa mambo mengi zaidi sana. Hapa. Ikiwa mwanamume Mkristo anaye mke asiyeamini na huyo mwanamke akakubali kuendelea kuishi naye, asimpe talaka. Eleweni vizuri, asimpe talaka. Mstari wa 13. Na kama mwanamke Mkristo anaye mume asiyeamini na huyo mwanamume akakubali kuendelea kuishi naye, basi asimpe talaka mumewe. Namna gani? Hapa tutaweka kila kitu wazi, maana wengine wanaweza kusema Imani wewe umesema kwamba huyu ni Paulo anayesema, sio Bwana. Kila cha kwanza, lakini tumuelewe anapenda kumaanisha kitu gani. Hapa anasema hivi, ikiwa wewe dada, wewe ni Kristo, wewe unamwamini Mwenyezi Mungu, mume wako yeye hajaokoka, hajui hata Mwenyezi Mungu ni namna gani. Na huyo bwana yako aiza mume wako anasema kwamba mimi nitaendelea na wewe, nitakaa na wewe, usimwache, uwe naye. Namna gani? Nikupenda kuonyesha kwamba wakati unapoishi wewe ambaye ni Mkristo, unaishi na mwanaume aiza mwanamke, tuanze kwanza dada, unaishi na bwana yako ambaye yeye si Mkristo, lakini hakuletei ugomvi, mfano anaheshimu Mungu wako, huu ni mfano, hakupigi, hakusumbui mambo mengine, yani yeye hana imani na wewe, lakini anakuheshimu. Kuna wanaume ambao wako hivi, sio? Unafanya mambo yako ya kiroho kwa uhuru, unachukua muda pia wa kuombea. Yani huyo mwanaume sio vizuri wewe kumwacha, maana kupitia wewe anaweza akaokolewa. Tutashuka baadaye, tutaenda kuona haya mambo. Kaka, wewe ambaye umeoa mwanamke ambaye asiyemwamini Mwenyezi Mungu, ikiwa mume wako, mke wako yeye mwenyewe anakuheshimu, anaheshimu Mungu wako, hafanyi mambo mengine, kwa sababu sio wengine, sio kwamba amekuheshimu anakuambia kwamba ukae naye wakati yeye mwenyewe haheshimu mambo yako, haheshimu Mungu wako, anakupiga kila wakati. Je, unaweza kukaa na mtu kama huyo? Hapana, sio hivyo. Sio ushauri ambao anakuambia. Ikiwa atakaa na wewe kwa amani, ijapo yeye si wa imani lako, hakuna shida, unaweza ukaishi naye. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji, muwe makini kwa hili jambo. Kwa hiyo yeye mke wako huyo ambaye asiamini, unaweza ukakaa naye, lakini kwa masikilizano mazuri. Kwa masikilizano mazuri. Unaomba Mungu wako, anakuwa anaheshimu. Mnafanya mambo mengine yote, mko pamoja, hakuna ubishi, si mzinzi, mambo yote yanaenda tu vizuri. Lakini imani lako na yeye hana imani lolote kuhusiana na hilo, hapo unaweza ukakaa naye. Kama yeye anapenda kukaa na wewe, unaweza ukaendelea kukaa naye. Sijui kama inaeleweka. Hivi ndivyo Paulo anavyosema, sio Mungu. Ili nikupenda kuonyesha kitu gani? Hii yote ambayo tunasoma hapa ni kupenda kuonyesha kwamba mapenzi yake Mwenyezi Mungu katika ndoa ni kwamba muumini na muumini wapate kuoana. Watu wanaomwogopa Mwenyezi Mungu, wanatembea katika uoga wa Mwenyezi Mungu, wao ndio wanaotakiwa wawe pamoja hivi katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa kutakuwa tofauti ya mwanaume na mwanamke, hayo sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Paulo, yeye si Mungu. Ikiwa wewe mwanamume anaona kwamba atakaa na wewe ijapo yeye haamini, lakini akiwa anakusumbua katika imani lako au uendelee katika Mungu, utakaa naye? Hapana. Hapana, tuendelee kusoma. Tutaendelea kusoma. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 7 mstari wa 14 hadi 15 nasema hivi. Kwa maana tunaendelea. Kwa maana huyo mume asiyeamini Hupokelewa kwa Mungu kwa kuungana na mkewe. Nasimama kwanza hapa. Huyu mwanamume asiyeamini huwa atapokelewa kwa Mungu, aidha atafanya mtakatifu, atatakaswa kwa sababu ya mke wake anayemwamini Mwenyezi Mungu. Namna gani? Ni wakati ambapo anaheshimu yale ambayo Mwenyezi Mungu anapenda kwa yule mwanamke. Sijui kama inaeleweka. Mwanaume hawezi akatakasika kwa sababu ya mke wake ikiwa huyu mume anampiga mke wake, anamuinulia mkono, anaanza kumpatia vibao, akikuja huko anamtusi na vingine, huyu atatakasika namna gani? Atatakaswa namna gani na mke wake? Kupitia mke wake? Haiwezekani. Lakini ni kwa wale wanaume, ule mwanaume anayemheshimu mke wake, mke wake ambaye ni muamini, anayemwamini Mwenyezi Mungu, na yeye anaenda kabisa sambamba na mapenzi yake, hapo huyu mwanaume anaweza akafanikiwa, akatakaswa kupitia mke wake. Sijui kama inaeleweka. Huyu mwanaume kupitia mke wake. Na huyu mke asiyeamini upokelewa kwa Mungu kwa kufungana na mumewe. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo. Sijui kama inaeleweka. Vinginevyo watoto wao wangekuwa si wa Mungu. Kumbe sasa ni watoto wake Mungu. Hata hivyo, kwa sababu hakuna uaminifu, haijulikani itakuwa namna gani. Hata hivyo, ikiwa yule asiyeamini anataka kumwacha, sikilizeni vizuri. Ikiwa yule asiyeamini anataka kumwacha mwenzake aliye Mkristo, basi na amwache tu. Unasikia? Na amwache, ni hivi ilivyo hata. Na amwache tu. Ikiwa wewe ni Mkristo unayemwamini Mwenyezi Mungu pia, na unaona kwamba mume wako yeye hamwamini Mwenyezi Mungu, hakupatie nani uhuru wa kuomba Mwenyezi Mungu, kuabudu Mwenyezi Mungu, kuendelea katika imani, anakulazimisha mambo ambayo usiyopenda, vaa manguo fupi, nini na nini, wewe haupendi na vingine, achana naye. Hata hivyo, ikiwa yule asiyeamini anataka kumwacha mwenzake aliye Mkristo, basi na amwache tu. Hapo huyo Mkristo mume au mke atakuwa huru. Utakuwa huru, uko huru. Maana Mungu amewaiteni ninyi muishi kwa amani. Muishi kwa amani. Hivyo ndivyo ilivyo tu, wasiwadanganye. Nafikiri inaeleweka. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba mme aidha mke asiye Mkristo anatakiwa kumsikiliza yule anayeamini. Kumsikiliza vizuri, sio kwamba anamlazimisha aidha sijui anamweka chini nini. Mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu hawezi akamweka mwingine kama vile jujuju, aidha sijui mbwebwebwe, aidha sijui muite namna gani. Anamheshimu, anasikiliza. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa wakati anaposikiliza yule mtu ambaye aidha mwanaume ambaye umeolewa naye si Mkristo, wewe ni Mkristo, unamwamini Mwenyezi Mungu, kupitia wewe yule mwanamke yule mwanaume anaweza akatakasika, akatakaswa kupitia wewe. Na hata takaswa tu hivi hivi, ni kwa sababu na yeye pia anakujali, anatembea katika mapenzi na wewe ambaye unayoyaendea. Hakusumbui katika mambo ya na hafanyi mambo mengine ambayo ni ya hivi. Unafikiri Mungu anaweza katakasa mtu ambaye yeye ni mzinzi kweli? Sijui kama inaeleweka. Mwenyezi Mungu aweza katakasa mtu kama huyo? Hawezi. Mtu ambaye anapiga mwingine hasa vingine atamtakasa mtu mwenyewe ambaye amjua Mwenyezi Mungu. Sasa atamtakasa namna gani? Lazima na yeye pia awe katika ule mkondo, yani atembee katika uoga wa Mwenyezi Mungu. Hichi ndio kitu ambacho kinaongelewa hapa. Kwa hiyo Paulo hapa alikuwa anaongea na wale ambao tayari walikuwa wameshaoa waweza kuolewa na wasioamini. Kwa sababu hapa nafikiri wengine watasema, kwa hiyo na mimi unajua bwana, napenda ule dada yule sana. Nasema ni mfano mwanaume ambaye ni anayeamini Mwenyezi Mungu, anaona mwanadada ambaye anampendeza sana kabisa, lakini tatizo hamwamini Mwenyezi Mungu. Wengine wanasema, nitamfundisha, nitambadilisha na yeye labda atakuwa mtu wa Mungu. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kwamba wewe unayeamini umuoe mtu anayeamini. Sasa ikiwa wewe ndugu yangu unapendelea kabisa mwanamke mwingine ambaye unamuona ananipendeza kweli kweli, namfurahia, nampenda, utafanya namna gani? Kitu cha msingi ni kwamba nenda kwa baba, mwambie baba, kwa sababu Yesu unamwamini Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu, baba, mimi roho yangu inapenda kuona mwanamke, na mimi nimeona mwanamke yule Tatizo ni kwamba yeye mwenyewe kwanza, yeye hana imani langu. Napenda niwe naye, lakini sio kwamba iwe mapenzi yangu mimi. Kwa sababu usifanye kwa mapenzi yako, bali kama Kristo alivyosema, kikombe hiki kinipite, lakini sio mapenzi yangu mimi bali mapenzi yako. Kwa hiyo na wewe ndivyo unatakiwa kuomba kwa Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe ajue. Unajua kwa nini? Kwa sababu usifanye uamuzi wa kusema kwa nitaoa tu alafu nitambadilisha. Hapana, wewe sio Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayebadilisha. Una uhakika gani kwamba utambadilisha? Una uhakika gani ambao utambadilisha? Lakini unaweza kumwambia Mwenyezi Mungu mapema, kwa sababu ni Mungu ndiye anayegusa roho za watu. Anaweza akamgusa yule mwanamke kabla hata wewe mwenyewe hamjakuwa pamoja, lakini kwa maombi yako, na ikiwa Mwenyezi Mungu ameona ni iwe hivyo, yeye anaweza akamgusa roho ya yule mwanamke na akambadilisha moja kwa moja. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo acheni Mwenyezi Mungu afanye kazi, tumpatie, kwa sababu ni yeye ndiye anayejua, ndiye anayebadilisha, ndiye anayechagua. Sisi kuchagua kwetu sisi wanadamu ni kwa wanadamu tu, na kuona yetu sisi ni ya wanadamu. Ni Mwenyezi Mungu ndiye anayeona vizuri. Yeye ndiye anayejua kwamba huyu ukiwa naye mtaendana vizuri katika maisha, lakini ukienda na huyu ni balaa, haiwezekani. Unaona? Lakini ikiwa unang'ang'ania wewe mwenyewe unapenda kufanya hivi, unaingia katika tatizo lako. Maana Mwenyezi Mungu, tatizo ni kwamba sisi hatujui. Watu wanafikiri kwamba akioa kwamba ni Mwenyezi Mungu tu ndiye ameamua aone. Kuna mambo mengine hapana, wewe mwenyewe unafikiria kwamba napenda huyu na unafanya hivyo hivyo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatupatia uhuru. Anatupatia uhuru wa kufanya kile ambacho tunapenda. Anaweza kukuambia kwamba hiki si kizuri, lakini uking'ang'ania kwamba unapenda, atakuachia, utafanya. Utafikiri labda ni Mungu, kumbe sio Mungu. Sasa kitabu cha mwisho, na baadaye nitatoa ushauri ambao nitatoa ushauri kwa wanandoa wote kuhusiana na usafi. Kwa wanandoa wote kuhusiana na usafi. Basi tusome kwanza andiko la mwisho. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 16 ni inasema hivi: Wewe mama Mkristo, wewe mama Mkristo, yani hivyo pia ni baba Mkristo, eh? Wewe mama Mkristo, unawezaje kuwa na hakika kwamba hutaweza kumwokoa mme wako? Alama ya kuuliza. Ndio hii nimekuambia kwamba wewe ambaye unasema kwamba mimi ni Mkristo, nitaenda kuoa, aweza kuolewa na yule kaka ambaye si Mkristo, mimi nitamuokoa. Maandiko yanakuuliza una uhakika gani? Maana sio wewe unayebadilisha, ni Mungu. Una uhakika gani? Narudilia, wewe mama Mkristo, unawezaje kuwa na hakika kwamba utaweza kumwokoa mume wako? Alama ya kuuliza. Au wewe mume Mkristo, unaweza kuwa na hakika, unawezaje kuwa na hakika kwamba utaweza kumwokoa mkeo? Alama ya kuuliza. Kwa hiyo Paulo hajasema kwamba ukimchukua mwanamke asiyeamini kwamba ataokolewa moja kwa moja. Hapana, hajasema hivyo. Hajasema hicho. Bali amekuuliza swali tu, je, una uhakika kwamba utaweza kumwokoa? Kwa sababu anajua kwamba ni Mungu mwenyewe ndiye anayeokoa. Kwa hiyo wakati anapoongea hapa kuhusiana na watu wasioamini na vingine, ni wale wa Kristo. Paulo alikuwa anaongea na wale wa Kristo ambao tayari walikuwa wameisha hoa na kuolewa na watu ambao si wa Kristo. Akaleta. Lakini Paulo hajakwambia kwamba wewe ambaye ni Mkristo uende ukaoa, aiza ukaoe mtu, aiza mwanaume aiza kuolewa na mwanamume ambaye amwamini Mwenyezi Mungu. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kwamba mume na mke nyote muwe waumini, kwa sababu ndoa ni kiroho. Kama Kristo alivyo na kanisa, ndivyo na wewe unatakiwa kuwa. Sio kwamba kanisa lina Kristo anapiga kanisa, haiwezekani. Hata kanisa lianze kumtusi Kristo, haiwezekani. Kwa hiyo Kristo ni kama vile mfano wa mwanaume, mume ambaye ni bwana harusi, mume anayemwogopa Mwenyezi Mungu, ambaye Kristo hawezi akapiga kanisa na wewe mwanaume hauwezi ukampiga mke wako. Vivyo hivyo, tofauti usifanyike. Kwa hiyo naamini kwamba swala kuhusiana na ndoa, ikiwa unaweza kumpatia mme wako au mke wako talaka, inaongelea tu waumini, wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu tu. Hao ndio wamekatazwa kwamba kwa kosa lolote lingine lile, maana wao wameunganishwa na Mwenyezi Mungu. Ni wale ambao wameunganishwa na Mwenyezi Mungu. Kwao wataelewana, wanaweza wakashauriana.
Kwa hiyo mambo mengine yote ya dunia wao hawayafanye kwa sababu wameunganishwa na Mwenyezi Mungu na wanatembea katika woga wa Mwenyezi Mungu. Na ikitokea kwamba kumetokea kitendo hicho cha uzinifu, basi hapo wanaweza wakaamua, lakini pia wanaweza wakasameheana na wakaendelea. Yote inawezekana. Sasa kwa wewe ambaye umeolewa na mtu ambaye si mwaminifu, na ikiwa kwamba unaona kwamba yeye anakutesa na kufanyia mambo mengine ambayo si mazuri, una uhuru wa kumwacha, unatakiwa kumwacha. Mtu anayekataza wewe usiendelee katika imani, usimwombe Mwenyezi Mungu wako. Mtu ambaye ni kupombe kila wakati anakuja ni kupiga, ni kugandamiza na vingine mambo mengine, vaa nguo za hivi, sitaki usiende kanisani. Ijapokuwa kanisa ambapo naenda si nani, nisiseme kanisani kwa sababu haina lolote. Usimwabudu Mwenyezi Mungu tu, tuseme hivi, usimwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mtu anapokuambia kwamba usiende kanisani kwako ndio unaona kwamba huyu ni mpinga Kristo. Usimwabudu Mwenyezi Mungu wako. Huyu mtu hawezi kukaa naye. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hajakuunganisha na yeye. Ikiwa Mwenyezi Mungu amewaunganisha nyinyi wawili, lazima mtakuwa kitu hiki kimoja na mtaelewana kwa kitu kimoja. Hivyo ndivyo Mungu anavyoongea. Kwa hiyo ndoa nyingi ambazo tunaziona humu katika ulimwengu huu, dada, kaka, uangalie vizuri ndoa yako iko sehemu gani. Ikiwa ni wewe ambaye unamwamini Mwenyezi Mungu na unaogopa Mwenyezi Mungu, na kuna mambo mengine ambayo mume wako au mke wako anakufanyia mambo ambayo unaona kwamba haya hapana, siwezi nikaweza, siwezi nikaendelea hata katika imani. Huyo sio mke wako, huyo sio mume wako bwana. Huyo sio mume wako, huyo sio mke wako. Jueni hicho. Wengine ambao watasema kwamba oh, mbona tulienda waliunganisha ndoa ndani ya kanisa. Ndoa sio hiyo jinsi mnavyofikiria kwamba watu wanaenda kanisani wanaenda kuunganisha. Hakuna chochote pale. Unaenda kuunganishwa na mtu ambaye yeye mwenyewe kwanza hajui Mungu. Hajui mapenzi ya Mungu ni nini, ndio atakwenda kuunganisha. Anajua kitu gani? Hajui. Unatakiwa kwanza kuwa katika kweli, ujue kweli ni Mungu anayeunganisha. Unafikiri kwamba Mungu atashuka hivi hivi tu? Ndoa yako wewe mwenyewe ikiwa inatembea katika uoga wa Mwenyezi Mungu, hata wewe mwenyewe utajua kwamba tuko vizuri. Kuna watu ambao wanaweza wakashuhudia kwamba mimi na mke wangu, aiwa, kukiwa ka kitu kidogo tunaongea vizuri na tunamaliza, hakuna. Wewe mwenyewe utajihisi kwamba hii ndoa ni ya Mungu. Utasema Mungu alinipatia mume kweli. Utasikia mume naye kweli, Mungu amenipatia mke kweli kweli. Ndoa zipo hizi zipo. Sina haja kusema ni hizi. Mwenyewe unaweza ukajua. Lakini kuna wengine haya mambo nayo yaongea yanatokea katika ndoa zao. Wanavumilia tu kwa sababu sisi tumeshaoana na watoto tumeshazaa, nitafanya namna gani? Wengine wanaenda kuambia baba yao, mama, angalia mambo yanayo, vumilia huko. Hata na sisi tulipitia humo. Hapana. Hapana, sio hivyo. Kuna wengine ambao hizi dini zetu ambazo tunajua, wakati nilikuwa Mkristo na vingine nilikuwa Protestant, utakuta mtoto wa kike anaenda kubebeshwa sijui mimba huko, baba wa mtoto anatengwa kanisani. Ndio unatenganishwa. Sasa baba alifanya kitu gani? Yeye ndio alienda kumwambia mtoto wake nani aende kubeba mimba. Baba hatabeba mzigo wa mama, aiza wa mtoto, na mtoto atabeba mzigo wa baba. Si ndivyo? Sasa kwa nini mwanzo kumbebesha baba mzigo? Ikiwa ameenda kule, mimi kama baba naweza nikamshauri mtoto wangu usifanye hiki na hiki na hiki. Sasa yeye akiamua kufanya kule, ni mimi ndio nimemwambia. Mimi nimejitahidi kumwambia kama vile mzazi wake, usifanye hiki hiki si vizuri. Sasa mtoto ameenda kuamua kufanya hivyo. Kwa nini mnitenge? Kwa nini mnionyeshe kwamba mimi nimefanya kosa gani? Unajua ni kitu gani ambacho nimejitahidi kufanya hizi kuongea na mtoto wangu? Nilimwambia, nilimshauria namna gani? Mnajua? Kwa hiyo hayo mambo yote yanafanyika fanyika hivyo tu, hawajui ni nini wanachokifanya. Ushauri kwa kumalizia ni ushauri kuhusiana na usafi katika ndoa. Wapendwa, ndoa nyingi zinaharibika. Na moja kati ya chanzo, hapa naongelea kuhusiana na waumini. Ni ushauri kwenu nyinyi waumini na wale wengine ambao wanatembea, wanaopenda watembee ndoa zao ziende vizuri, na kwa wale wengine ambao bado hawajaingia katika ndoa, ushauri ndio huu, ni wenu. Usafi ni jambo muhimu. Usafi ni kitu ambacho ni cha kiroho. Usafi ni kitu cha kiroho. Hivi unafikiri utaomba Mwenyezi Mungu namna gani wakati mwili wako uko mchafu? Tunaenda kwanza mume na mke. Kuna jambo ambalo linaweza likaanza kuwapeleka mbali katika mapenzi. Utakuta mume umecheza, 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 umepata yani umeroana kwa jasho na kifukutu. Kweli utaenda hivyo moja kwa moja kulala kitandani na mke wako kweli? Sio vizuri. Aidha kwa mfano unaenda kitandani haujapiga hata mswaki. Unapoongea kwa mke wako anasikia vile unaona anapo harufu ile ya kinywani unaongea anasikia moja kwa moja inaanza kumtenga, unaona inakutenga wewe na yeye. Ni mambo ya kiroho.
Inakutenga wewe na yeye tayari. Upendo hapo unaanza kutoka. Sijui kama unaeleweka, ni mambo kidogo tu. Upendo unaanza kutoka. Kwa hiyo ni vizuri kabla ya kwenda kunani kulala, wapendwa. Na mnajua hiki nasema tu ni kwa wale wengine ni kusaidiana. Sio kwamba mimi ndio najua sana, msafi sana vingine, naongea tu ili tusaidiane, ni ushauri. Unaenda kwenye nani mbele ya kulala, unapiga mswaki, unapiga mswaki, ulimi una nani vizuri, una ulimi huu na ni moja kati ya nani inasumbua sana. Unahosha, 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 unahosha vizuri. Unapiga hata nani sijui kuna hata hizi nani nasema nini? Sijui basoka, sijui ni chopipi sasa nini, mnaweka hata mkinywa, inaweka hali nzuri kidogo. Unaenda kulala, unaongea na huko na ujasiri, unaongea na mke wako au mume wako, mnaongea nini hivi na hivi na hivi na hivi. Ndivyo ilivyo hata kwa mwanamke. Harufu mzuri vizuri. Chumba chenu wapendwa, ushauri ni huu. Chumba ambapo mnalala, msiweke viatu. Hapana, si vizuri. Sio afya. Sio vizuri. Mnakuta vyumba vingine vinanuka zaidi sana kutokana na sijui hata mashoksi. Mnasema ni nini? Si shoksi. Na viatu viko ndani, hapana. Chukueni sehemu kwa wale ambao wanasema kwamba mimi niko na chumba kimoja. Yeah, angalia namna gani unaweza kufanya. Labda uweke viatu sehemu nyingine ambayo ni tofauti na pale ambapo mnalala. Usitoe kiatu chumbani uviweke kule kwa sababu italeta ingine hali ya hewa ambayo si nzuri. Huu ni ushauri tu. Na chupi kama sisi wanaume hasa wanawake ni vizuri chupi kwa siku unabadilisha. Umeshinda mchana unaenda kuoga, hata uwe na mbili itaridhisha. Baada ya kuoga unafua, unafua, unakausha. Asubuhi unavaa ile ambayo umenani hivi na hivyo. Usipitishe chupi mbili, yani siku mbili uko na chupi, hapana. Ni harufu mbaya inaleta mtengano kati ya wewe na mke wako. Ndivyo ilivyo hata kwa dada. Hivyo hivyo. Nanyi pia usafi ndio wenu. Nabadilisha hata mara mbili, hata mara moja, hata mara tatu, wengine wanabadilisha hata mara tatu. Kwa sababu huwe na ule usafi. Piga perfume nini nini, uwe na unukie vizuri. Kwa sababu hayo ni mambo mengine ambayo yanasababisha ndoa zinaharibika. Utakuta wewe ni baba au mama ambaye umeolewa. Ukiwa nyumbani unajiachililia. Unataka enda kazini ndio unapiga perfume nini unaenda. Mume wako atafikiri labda unapiga hivi kwa sababu ya wale ambao wako kule. Mpigie hata mume wako na yeye anasikia mke wangu anapita hapo ya harufu nzuri, vizuri sana. Ni vizuri, haitakuwa vibaya. Huu ni ushauri tu kwa sababu ndoa nyingi zaidi sana zinafanya nini? Zinaharibika kwa haya mambo ni ya usafi. Na pia katika kumwomba Mwenyezi Mungu, hauwezi ukamwomba Mungu na akusikie ikiwa kuna uchafu. Maana malaika anashuka, anachukua maombi. Hayo maombi hayo ikiwa kuna uchafu atapeleka nini? Mnatakiwa kwanza kunukia, yani nafasi ambayo mupo usafi upo wa mzuri zaidi sana na, yani itawapatia na nyinyi upendo utakuwepo. Wapendwa, hiki ninachowaambia msikidharau. Ni muhimu sana. Ni aibu kweli kweli, lakini naongea kwa sababu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu mpate kujua. Inaharibu ndoa za wengi. Utakuta wanawake ambao wanajatilia kusema kwamba mimi sivai kwa sababu watoto wanaweza kanichafua na vingine. Vaa nguo ambayo ni nzuri, mume wako akija na uhao. Unafikiri labda unataka kutoka. Wengine wanabadilisha nguo ikiwa wanataka enda kwenye sherehe ndio wanavaa sasa nguo nzuri. Hapana. Unatakiwa kuwa mzuri, aidha vizuri kila wakati. Uwe mme uwe mke, mme wako anapokuambia kwamba mimi hii nguo yako ni mbaya, vaa kwanza hii. Sio kwamba akuambie nguo mfupi aidha vingine, atakwambia kwa sababu nyinyi mnaogopa Mwenyezi Mungu. Si atakwambia nguo ambayo ni nzuri ambayo anapendezwa. Akwambia mimi napenda uweke nywele zako namna hii mfano. Na wewe nenda kule kila wakati nenda, msikilize mume wako. Si mume wako yeye ndio anapenda. Hauna ruhusa mwili wako. Na yeye pia hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna wengine ambaye unavaa hivi, mke wangu na bwana, unaonaje? Yeye mwenyewe hapana, vaa ile mwingine. Msibishane. Wao uvae kwa sababu wengine waende kupenda kule, hapana. Tayari mke wako anastahili afurahie kile ambacho umekivaa, na unapotoka iko na roho mzuri ambayo inaenda kule. Lakini kuna wengine mke wake anamwambia na wewe unapenda penda hii. Usivae kwanza hii. Nitavaa bwana, na wewe tatizo iko wapi? Hapana. Hamwezi mkaelewana kwa namna hii. Kwa hiyo wapendwa, usafi ni muhimu zaidi sana. Usafi wa mwili unasababisha pia, kwa sababu ni mambo ambayo yanaendana kiroho. Ni mambo ambayo yanaendana kiroho, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo tukifanya hivyo ni namna moja za nyingine ya kulinda ndoa zetu. Hata katika mambo ya kitanda kama jinsi nimesema, muwe mnaongea. Ikiwa hakuna kitu ambacho hakiendi vizuri, ongee. Kwa sababu bila kuongea, wapendwa, hamwezi mkaendelea vizuri. Ndoa nimesema kuna vitu vitatu: dialogue, Dialogue, complicité et le respect. Mambo matatu: mazungumzo, ushirika na nini? Adabu, aiza heshima. Ni vitu vitatu ambavyo vinaunga ndoa, na bila hivi vitatu wapendwa, hakuna chochote. Hakuna chochote ambacho kinaweza kikaendelea katika ndoa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapenda muwe watu ambao mnamuogopa, tujue gisi alivyo, tujue gisi anavyopenda. Haya ni mambo ambayo ni muhimu wapendwa, yatawasaidia zaidi sana. Kwa hiyo kitu naporudia kumalizia kwenye mada yetu ni kwamba huu ulikuwa tu ni ushauri mfupi kwa ndugu zangu nyinyi nyote, na kwa wale wengine ambao wanaopenda kumfuata Mwenyezi Mungu, huu ni ushauri. Msinione kwamba mimi ndio najiweka, kwa sababu wengine labda watajisikia vibaya kwamba wewe ndio unajiweka unakuja kutusafisha, aweza kutuonyesha usafi nini. Sio hivyo ndugu zangu. Hiyo ni samahani, nasema ni ushauri tu kwa wale ambao wana sijasema kwamba watu wote wako hivi, watu wasafi wapo, wewe ni msafi na wengine. Nasema kwa wale wengine ambao hawajui, ndio nasema, sio kwa ajili yako wewe ambayo ni msafi, hapana. Ni vizuri. Kwa hiyo mbele ya kuoana ni vizuri zaidi sana kuwa na muda wa kujuana kwanza. Na hiyo kujuana ni kwa mujibu wa baba, sio kujuana hii yetu tayari mnaanza kuishi pamoja kwamba tunajuana. Hivi niwaambie kwa mfano, wewe ambao unaye mpenzi wako tayari mnaanza ishi pamoja, au hujamuoa na vingine, kumuoa namna gani kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu? Kuoa mambo mengine ni kipindi kingine kitakuja. Sasa nani hivyo kweli ndivyo Mwenyezi Mungu anavyopenda? Na kuna swali zingine, ikiwa kweli kweli wazazi hawapendi, mimi ni muoe fulani azi niolewe na fulani, itakuwa namna gani? Naweza tu kufanya hivi, labda nitapata laana. Mwenyezi Mungu atusaidie, kipindi hicho kitakuja. Kwa hiyo kwa haya machache ambayo nimewaambia wapenda, mmejua ni kitu gani ambacho tumeongelea kuhusiana na kupana talaka. Unaweza ukampatia talaka tu ikiwa wewe ni muumini, ikiwa mke wako amezini au mume wako hivyo hivyo, na mnaweza mkasameheana, hakuna shida. Lakini kwa wale ambao ni Wakristo na wale ambao si Wakristo, ni mambo mengine ambayo yako tofauti. Hii sio ya kwao, haiwahusu. Kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu ikiwa hakuna muungano wa Mwenyezi Mungu kati yenu, hiyo sio ndoa mbele za Mungu, ni ndoa mbele ya wanadamu hiyo. Kwa hiyo hata mkiachana kwenu nyinyi kwanza muungane, kitu ambacho hakiungani wapendwa, kikiachana si ni kimeachana tu, hakuna kitu ambacho ndivyo kwa Mungu. Ikiwa sio Mungu, kwa sababu mtajua namna gani ikiwa Mungu yuko ndani, kutokana na jinsi mnavyoendelea katika ndoa yenu. Ikiwa hakuna migogoro moja ajabu ajabu na mambo mengine, mtajua. Msiulize kwamba sasa tutajuaje kama ni Mungu ndio ametuunganisha. Mtajua wapendwa, Ikiwa wewe unamwamini Mwenyezi Mungu, mtajua kwamba hii ndoa ni ya Mungu. Mtajua tu. Na ikiwa kwamba sio hivyo, jueni kwamba sio Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki sana.